Madawa sio rahisi kuacha. Madawa sio rahisi kuacha. Ni kitu ambacho kipo nje na uwezo wa mwanadamu. Niseme ule ukweli tu. Kwa sababu ingekuwa ipo ndani ya uwezo wa mwanadamu, mimi naamini wateja wengi kule nje hawapendi tena kutumia, lakini hawawezi kuacha wao kama wao. Kwa hiyo inahitajika msaada mkubwa sana. Msaada wa watu ambao wanaelewa lile tatizo. Inahitajika msaada wa Mwenyezi Mungu naye tie nguvu yake, sio? Ndio maana tunafanya prayers na vitu vingine hapa.
Niongoze katika upataji nafuu wangu.
Zaidi msukumo ulikuja kwenye familia, kwa sababu kwangu mimi addiction ilikuwa ni family problem. Mimi na my two younger brothers, kwa hiyo ndani ya familia yetu watu watatu wote wateja. Kwa hiyo mimi nilivyotoka, nilivyokaa safi, ikawa hamu yangu kuweza kuwasaidia na wadogo zangu watoke na wao.
Kuna stress ni force ambayo inatoka katika maisha. Ni maradhi ambayo yanahusisha zaidi sehemu kuu, lakini yanaenda mbali zaidi ya sehemu kuu tatu.
Ugonjwa ambao unakuwa umeathiri sehemu tatu kuu za mwanadamu: akili, mwili na imani. Kwa hiyo hapa tuko na mpangilio wa hatua 12 tukijumlisha na vitu vingine ambavyo tunafanya activities za kuweza kumponesha mtu hizo sehemu kuu tatu.